Bwana Yesu asifiwe. Kama Waafrika wa Tanzania kuna siku watasema tumechoka kuishi maisha ya taabu, ya hovyo, manyonge, atokee mtu atupe siri kwa nini wazungu wanafanikiwa na sisi tunataka kufanikiwa vile. Wazungu kwao shetani, jini Makata, jini Subiani, jini Maimuna, jini Sharifu, jini Kibwengu, si kama neno ni jini, si ni pepo, vyovyote unavyoyataja. Wao shetani ni mistakes, makosa. Wao hawana cha shetani amenipitia. Ukikosea, yani wakikwambia hapa spidi 20, hapa spidi 50, ukapita spidi 80, ukafika pale wanasema kwa nini umetembea mahali pa spidi 20, spidi 50, umeenda 80? Ukasema ni Makata amenitawala, ni Subiani amenitawala, ni Maimuna ameniingia. Wanakutandika wewe, alafu huyo Maimuna harudi tena. Ndio unajua kumbe Maimuna ni wewe, jini Makata ni wewe, jini Subiani ni wewe, jini Sharifu ni wewe. Kwa wazungu hawahangaiki na pepo Kibwengu, hawahangaiki na jini Subiani, hawahangaiki na jini Makata, wanahangaika na mistakes, wanahangaika na makosa. Wanafahamu ukifanya mema huyo ni Mungu, huo ndo ucha Mungu. Ukifuata maelekezo ya kipi ni hatari, ni hasara, usikifanye, wewe huo ndo Mungu, huko ndo kumcha Mungu. Ukifuata maelekezo ya kipi ni hatari usifanye, ama kipi ni kizuri fanya, kipi kina tija, kipi kina faida fanya, huo ndo ucha Mungu. Sasa wao wanafika mahala hawahangaiki na utakatifu wa kumcha Mungu na kukaa kanisani. Wao cha kwanza wamesema, hebu kabla tujaenda kanisani tumdhibiti kwanza jini Makata kwenye mazoea yake ya upumbavu ya kwamba mimi ni mwanadamu tu, sijielewi, unajua nimepitiwa. Wanasema sisi hatuna shida na aliyekupitia, sisi tunakuadhibu unayepitiwa na jini Makata. Alafu baadaye utakuja kushangaa hakuna kilichokuwa kinakupitia. Yaani hakuna Maimuna, hakuna Subiani, hakuna jini Sharifu, hakuna jini Makata aliyekuwa anakupitia. Ulikuwa ni upumbavu wako tu wa kujiendekeza. Haleluya. Kabisa. Wewe nenda kwa wazungu kule, hawana hata makanisa, hata makanisani hawajai, hawaendagi, hawashughuliki ili mambo yaende vizuri, ili nifanye kazi sawa sawa, ili nifanikiwe. Tunamvunja jini Makata, tunamkatakata jini Maimuna, hapana, hawana mpango na kuhangaika na jini Makata. Hawana mpango wa kuhangaika na jini Makata. Yesu asifiwe. Wenyewe wanahangaika tu na mistakes. Hey, kuna madhara moja mbili tatu ya kufanya jambo baya hili. Acha hili, acha hiki, usifanye hiki, usiwe mzembe hapa. Utakapotii unapata faida, utaishi nao vizuri. Utakapofanya ovyo wanakutandika wewe, wanakuadhibu wewe. Kuna jini amepitia, mimi na mapepo, asema haina shida, ngoja tushughulike.
Na wewe utajuaga hayo mapepo unakoyatoa, utajuaga mnakopatana. Ngoja tu tukushughulikie wewe. Jamani, sio mimi, ni shetani. Sisi tumejaza vihuni ambavyo ndio vimaimuna vikuu, vinaitwa vinabii, vinaitwa vimitume, vinaitwa vichungaji. Kutwa kucha vinasema vinashughulika na Maimuna, vinashughulika na Subiani, vinashughulika na Makata. Tangu vianze kushughulika vimeishia kufilisi wanaosema wana mapepo. Kumbe mapepo ya vile vijamaa ni hela, vinakupiga ili utoe hela. Unajua umetoka na mapepo, kumbe umetoa kwa hela.
Ndo unaingiwa na pepo la kuchanganya.
Vinakuhangaisha tu kichwani, tunakata Subiani, moto moto moto, fire fire fire. Wewe unajua kuna pepo natoka pale, kumbe kuna watu kule Wanyakyusa wanasema jikugaa kesi, yaani kuna watu ambao wanaanza kuwa lazi hela zitoke saa yoyote. Mtu amekaa kule nyuma anasema mzee, hapa kweli Mungu yupo hapa. Hapa hata wakisema tutoe mchango fulani natoa. Hata hapa wakisema tutoe sadaka fulani huwa natoa. Makata, Subiani, Maimuna, fire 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 fire. Hapo kuna kelele. Hapa ngimba zikugakisha, yani kumbe pale ndio ng'ombe kugakisha. Kwa tuliochunga ng'ombe Tukuyu, sijui ni nini kwa Kiswahili,
Kulevya au
kama kulevya hivi ama yani kuchokonoa ili maziwa yatoke yenyewe, yani kuchokonoa ili maziwa yatoke yenyewe. Ng'ombe wa kijijini wale, tukitaka kumkamua hawezi kutoa maziwa mpaka upeleke kindama, kifanye kama kinanyonya. Vile kinavyonyonya ng'ombe, yale maziwa yanavimba, yani yanajiachia, yanaanza kuwa tayari kutoa maziwa. Kwa Kinyakyusa tunaita kugakisha, jikugakisha, yani jigakisha hapo. Yani ng'ombe pale unamdanganyisha kama ni kindama kinanyonya, alafu wakati huo maziwa yote yanavimba, anaanza kuwa tayari maziwa yatoke. Kwa hiyo pale tu maziwa tu yakivimba, unakisukuma kindama, unakifunga haraka haraka, ikiwezekana unamuita mwingine akifunge haraka haraka. Wewe unafuta futa maziwa tu yale na matemate yale na matope tope yale yale, unafuta futa tu hayajakaa vizuri, ke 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 ke, kwa sababu ng'ombe sasa anahisi wewe nitolee tu mzigo, kwa sababu pia ulikuwa mkubwa, lakini ulikuwa ni wandama, haukuwa wa kwako, ulikuwa ni wandama. Basi hebu nitolee ke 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 ke. Ukipunguza kidogo tu ng'ombe anashtuka, pumba, hiki kilichoko huku chini hiki kinachokamua hiki sio kitoto chenyewe. Anapiga mateke, anaficha yale maziwa. Akificha yale maziwa, unakifungulia kindama, unakipeleka tena, unakipeleka tena, kindama kinaanza kusukuma. Ng'ombe anagundua usukumaji huu ni wa mwenyewe, ni wa mwenye maziwa. Anaachia yale maziwa, anaachia maziwa, yanavimba. Maziwa yakivimba yale, yakivimba, unakivuta kindama, unakifunga kwa vurugu, ke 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 ke. Ng'ombe anakuja kushtuka, hamna kitu. Alafu ukiwa umemaliza kila kitu, ndio unafungua kindama sasa.
Katafutize.
Unafungua kindama. Hiyo ndio slogan ya vimbwengu, vimbwengu, vijini makata, vijini Maimuna, vinavyoitwa vinabii, vichungaji, vya askofu. Yaani kila kinapokusanyika, fire, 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 Maimuna, Subiani, jini Makata, jini Kibwengu, fire kuchoma, moto, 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 Subiani, Makata, Kibwengu, jini Sharifu, jini, majina yote ya Kiislamu yote ni majini. Jini Aisha, jini Sabrina, jini Ali, jini Rashidi,